Kuna mwalimu wa hesabu hapa? Eh? Tuko shule au hamna mwalimu? Kuna mwalimu wa hesabu hapa? Walimu mnakimbilia wapi?
Walimu wangu wako kule kwa sababu tuna mitihani.
Kwa hiyo wote hakuna hapa, uko peke yako mwalimu.
Hapana, niko na walimu wenzangu hapa, lakini walimu sogeni karibu, lakini walimu wengi walioko hapa tuna mitihani ya form 6.
Wenzako wako wapi sasa? Mimi hatutafuti wengi, tunatafuta mwalimu huyu mmoja tu.
Walimu nao walimu, unaona walimu, mbona mko pembeni? Maka walimu nao ni sehemu mojawapo ya kamati ya ujenzi.
Sawa, wako wapi? Wanakuachia peke yako tu.
Tuna mitihani ya form 6 kule shule ya taifa.
Mimi naongea hapa.
Hapo hapo walimu. Kwenye mkusanyiko walimu wapo. Sogeni walimu, sogeni karibu hapo walimu. Wakina Misa Mateshi, Misa Simon. Wajumbe wa kamati mwana hili, sogeni karibu hapo. Sogeni karibu na mimi hapa. Madam Glory Kaya, sogea karibu hapa. Mateshi, sogeni karibu hapa.
Walimu hampo?
Walimu, sogeni, sogeni walimu hapa. Misa Mateshi, Madam Glory Kaya, Mwanaidi, sogea karibu hapa.
Eh?
Wajumbe wa kamati wote hao. Mr. Thomas, sogea karibu hapa.
Thomas yuko wapi? Mabadiliko ya upandaji wa bei kwenye wilaya yenu huwa zinapanda baada ya muda gani?
Wakati wa ujenzi tukutana na changamoto wakati wa ujenzi.
Kwa hiyo wakati wa ujenzi ndio zinapanda, mkiacha kujenga zinashuka.
Hapana.
Kwenye bilioni 3 mlizonazo mmeshatumia tayari bilioni 2 na milioni 940 ngapi?
Ndio. 9. 45.
Angalia vizuri.
Fedha iliyotumika ni bilioni 2 milioni 945 na 50,641.
Kwa hiyo kwenye 45, kwenye takwimu zangu ni 46. Tufanye hiyo 45.
Ndio.
Kwenye 45 imepelea shilingi ngapi?
55.
55.
Ndio.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba pesa iliyobaki milioni 55 inatosha kukamilisha ujenzi.
Ndio. Hata kukamilika bwalo tu, mengine yakamilika yote.
Nasema pesa. Bwalo halikuwa kwenye sehemu ya mpango wa ujenzi.
Pesa haitatosha kukamilisha bwalo tu.
Ni umesema ni mwalimu?
Ni mwalimu, ndio.
Nauliza swali. Milioni 55 iliyopo kati ya bilioni 2 milioni 945 ambao umeshakwisha kuzitumia.
Ndio.
Umesema ni sawa na 2% kwa kuwa umeshatumia tayari 98% ya mapato yote ya bilioni 3 mlizotakiwa kujenga shule.
Ndio mheshimiwa.
Swali langu, iliyobaki ni milioni 55 na ujenzi umebaki 16%.
Ndio.
Je, shilingi ngapi inatakiwa kukamilisha ujenzi wote?
Kwa hilo swala la kitaalamu lazima nikae na watu.
Sio swala la kitaalamu. Maana yake wewe utajua alikuwa anapokea pesa nani?
Tupokea hizi kutoka halmashauri.
Siyasema umepokea kutoka wapi?
Tupokea sisi.
Mwalimu, nisikilize basi vizuri mwalimu.
Nimekuelewa mheshimiwa. Mheshimiwa kweli mheshimiwa.
Pesa ulikuwa unapokea, nani alikuwa anapokea pesa?
Ndio kamati ya fedha Lubida Sekondari.
Ambaye msimamizi wake nani?
Mimi hapa.
Kwa wewe ndio mpokeaji mkuu.
Ndio.
Kwa hiyo hujui umebakiza kiasi gani kukamilisha mradi.
Kukamilisha mradi
Sababu ulizozitoa za mvua hamkuzipigia mahesabu. Kuona kutokana na mvua kuharibu barabara, ongezeko la bei la mfuko mmoja wa simenti kutoka kwenye shilingi 12,000 imefika shilingi 18,000. 4,000 imeongezeka, inaenda kuasili kwenye bilioni 3. Kwa maana tuna upungufu wa fedha kadhaa. Hilo ni swali kweli la kujiuliza mwalimu.
hapana mheshimiwa. Mimi
Naomba kujua ni pesa kiasi gani ambazo bado unahitaji.
fedha ambayo nahitaji mheshimiwa ni ukamilishaji wa bwalo peke yake. Hilo bwalo
Pesa shilingi ngapi unahitaji?
bilioni 100 Milioni 460 ili bwalo likamilike.
Okay.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo bwalo linahitaji milioni 460. Hizo ni ndani ya zile milioni 55 zilizobaki.
Hapana, hapo ni nje hapo.
Ni nje.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo mna nyongeza ya milioni 460. Maana yake gharama yenu ya kujenga na kukamilisha ni bilioni 3 na milioni 460.
Tunaomba sana. Ndio mzani utakamilika.
Ndio utakamilisha.
Hilo bwalo hilo.
Siongelee bwalo. Mbona unawaza bwalo?
Mengine yamekamilika yote mheshimiwa.
Hatufanyi mengine.
Yote yamekamilika yote.
Ujenzi, sikiliza basi.
Bwalo tu basi mheshimiwa. Bwalo tu.
Unajua mimi bana nawaza sema jamani, hivi huku nimekuja. Hivi unanielewa kweli?
Mheshimiwa, nakuelewa.
Kwa basi tukupe bwalo afu tuchukue majengo yetu mengine.
Hapana mheshimiwa.
Sasa unapomng'ana bwalo tu bwalo tu. Kwani hapa mmekuja kujenga bwalo?
Hapana.
Swali langu jepesi tu. Kwa hizi mvua zilizonyesha kutoka hapo kwenye barabara lami mpaka hapa ni urefu wa kilomita ngapi?
Kilomita 2.
Kwa umbali wa kilomita 2 umeathiriwa na mvua kiasi cha kuongeza gharama ya milioni 460.
Hapana mheshimiwa. Huko ambako tunachukua material ya ujenzi kama mchanga, mawe, kokoto, kulikuwa kuingiliki kirahisi kwa sababu hizo mvua hizo. Kote kwenye sosi.
Haya, sawa. Mwalimu, msimamizi mkuu wa ujenzi, unaweza ukanitajia mchango wa wananchi juu ya ukusanyaji wa mawe na kokoto na mchanga kwenye ujenzi wa shule hii?
Ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Kwenye ujenzi ulifanyika kwa taratibu za force account, hakuna,
Wananchi hawakushiriki chochote.
ilikuwa ni nguvu kazi tu hizi za kwa fedha tu.
Swali, wananchi hakuna walichoshiriki kwenye huu ujenzi.
Kwa kipengele cha fedha hawajatoa. Wametoa uwanja mheshimiwa, wametoa kiwanja.
Nauliza swali, wananchi hakuna walichoshiriki nini?
Ndio mheshimiwa. Wameshiriki kutoa kiwanja eneo la ujenzi na nguvu kazi za eneo la site kama kusafisha eneo la ujenzi. Wameshiriki.
Na kingine?
Ushauri hicho tu, eneo na nguvu kazi za ujenzi wameshiriki.
Kwa hiyo kwenye upande wa mawe, upande wa mchanga, upande wa kokoto, wananchi hawajashiriki.
Kwa hiyo mawe wameshiriki kwa kupunguza punguzo la bei ya mawe. Kwa hiyo mchango wao kwenye mawe upo. Wamepunguza gharama ya bei.
Wamesema hawajashiriki.
Wameshiriki mheshimiwa.
Kwa umeanza kukumbuka. Nikupe muda gani uweze kukumbuka mchango wa wananchi?
Ndio mkuu, kutoa eneo na
Nikupe muda gani ili ukumbuke wananchi wamechangia nini kwenye ujenzi wa sekondari ya watoto wa kike hapa Longido?
muda hayo majibu niliyotoa ndio wenyewe.
Baadaye tusije tukalaumiana.
Hapana mheshimiwa.
Nataka nikupe muda ili ukumbuke. Ningependa ukumbuke yote.
Ndio.
Sababu taarifa ninazo.
Ndio mheshimiwa.
Ningetamani ukumbuke yote baadaye, kwa sababu mimi katika kitu pekee sipendi ni uongo.
Sawa sawa mheshimiwa.